اسلامي امارت د هوایي ځواک تقویې، ترمیم او پراختیا ته کلک تعهد لري او په تېرو 3 کلونو کې یې ګڼ شمېر څرخکې او الوتکې ترمیم او د پرواز وړ ګرځولې دي.
Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kundi la Taliban la kule nchini Afghanistan limesisitiza kwamba linahitaji silaha zaidi ili lipigane na kundi la ISIS-K pamoja na jimbo la Kiislamu la mkoa wa Khorasan ambalo ni tawi la kikanda la kundi la wanajihadi la Salafi la Islamic State linalofanya kazi katika Asia ya Kusini na Kati, hasa Afghanistan na Pakistan, badala ya kurudisha silaha hizo kwa Marekani. Kundi hilo la Taliban nchini Afghanistan wanashikilia msimamo wao wa kutorudisha vifaa vya kijeshi ambavyo jeshi la Marekani liliacha wakati likiondoka katika taifa hilo la Asia ya Kusini mnamo mwaka wa 2021, liliripoti jarida la Bloomberg. Akizungumza na vyombo vya habari, mtu ambaye hataki kutambuliwa alisema kuwa Taliban walisisitiza kuwa wanahitaji silaha zaidi, risasi, silaha za kuendeleza kupigana na kundi la ISIS-K na Islamic State Khorasan badala ya kurejesha silaha hizo kwa Marekani. Jibu hilo la Taliban lilikuja baada ya matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump katika mkutano wa hadhara ambapo aliitishia Afghanistan kwa kunyakua msaada wote wa kifedha ikiwa taifa hilo halitarudisha ndege za Marekani, silaha za anga hadi ardhini, magari na vifaa vya mawasiliano. Trump alisema, ikiwa tutalipa mabilioni ya dola kwa mwaka, waambie hatutawapa pesa isipokuwa warudishe zana zetu za kijeshi. Walakin msemaji wa kundi la Taliban hakujibu maoni yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump. Itakumbukwa kwamba wanajeshi wa Marekani waliondoka nchini Afghanistan baada ya kutumwa nchini humo kwa miaka 20. Jeshi hilo la Marekani liliacha silaha zenye thamani ya dola bilioni 7 na kuondoka nchini humo baada ya kuzidiwa na kundi la Taliban. Licha ya kukataa matakwa ya Trump, Taliban imetafuta mwanzo mpya na Marekani chini ya rais wake mpya na kupata ufikiaji wa karibu dola bilioni 9 katika akiba yake ya fedha za kigeni iliyohifadhiwa. Taliban inataka kuanzisha uhusiano wa amani na Marekani ili kufikia kutambuliwa kimataifa kwa serikali yake ya paria, yaani isiyotambulika kimataifa, na fedha hizo zitatoa msaada kwa nchi hiyo iliyodhoofika kiuchumi ambayo imepoteza misaada ya kimataifa pia, ripoti hiyo ya shirika la habari la Bloomberg iliongeza. Siku ya Jumanne, utawala wa Taliban ulisema kuwa umebadilishana Marekani na Mafghanistan ambaye alifungwa katika jela ya Marekani. Ingawa mataifa machache kama vile Uchina, Pakistan pamoja na Urusi yamewakaribisha mabalozi wa Taliban, lakini hayatambui rasmi utawala huo ambao umelaaniwa sana kwa ukiukaji wake mwingi wa haki za kibinadamu. Mwaka jana China ilikuwa nchi ya kwanza kutoa kitambulisho cha kidiplomasia kwa Taliban. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.